Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Madhumuni ya siku maalum wa Zanzibar ni kuitangaza Zanzibar kibiashara, kuitangaza fursa zilizopo hasa kwenye tasnia ya uchumi wa buluu na uwekezaji, na kuitangaza Zanzibar kiutamaduni. Natumai mmeuona utamaduni wa Zanzibar. Utamaduni wa Zanzibar kwa kiufupi ndio utambulisho wetu. Utamaduni wa Zanzibar ndio siasa zetu. Utamaduni wa Zanzibar ndio uchumi wetu. Bila kuthamini utamaduni wako, huwezi kuwa wewe unatambulikana kwa identity yoyote. Utamaduni wako ndio utambulisho wako. Utamaduni wetu ndio utambulisho wetu. Kauli mbiu ya siku hii itakuwa inaenda sambamba na maonyesho 47 ambayo ni Zanzibar ni pahala salama kwa biashara na uwekezaji. Nilipowasili kwenye tukio hili, nilipata fursa ya kuangalia utamaduni wa Zanzibar, ikiwemo ngoma za utamaduni, vyakula, mavazi, na pia nilipata fursa ya kusikiliza na kuona kupitia documentary ya maeneo ya biashara ya uwekezaji ambayo yanapatikana Zanzibar, ikiwemo sekta ya utalii, viwanda na biashara. Zanzibar salama, atakaye na aje, na akija hatoki. Hakika maeneo haya, mimi nikiwa naibu waziri wa fedha na mipango, ambayo nina mchango mkubwa kuyaunga mkono na ni wajibu wetu wa wawekezaji kutumia fursa hii, na hakika milango iko wazi wakati wowote na kuwahudumikia. Kwenye hili niwaombe sana kila ambaye ana nia ya kuwekeza, ana nia ya kushirikiana, ana nia ya kutafuta fursa za kiuchumi, za kijamii na hata za kimuungano, kwa maana anataka mke, anataka mume, akaribie Zanzibar. Tuna fursa mbalimbali. Tumeona mkataba ambao uliingiwa muda mfupi wa makubaliano baina ya wakala wawezeshaji wananchi kiuchumi Zanzibar na TanTrade. Tumeamua kuhakikisha tunawawezesha wajasiriamali wa Zanzibar. Tumeamua kuifunua Zanzibar kimaendeleo, kwa maana kimiundombinu. Tumeamua kuifungua Zanzibar kisekta ya fedha, kwa maana ya kibenki. Tumeamua kurudisha siasa za amani na usalama wake. Wale wote ambao wana nia ya kuwekeza basi waje Zanzibar, fursa zipo na waweze kuzitumia, na misaada mbalimbali itatolewa juu yao. Ndugu Katibu Mkuu, ndugu wageni waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikipanga na kutekeleza mikakati mbalimbali katika kuleta mabadiliko na kuimarisha sekta ya utalii, viwanda, biashara na uwekezaji. Mabadiliko haya ni pamoja na kuimarisha kwa huduma ya viwanja vya ndege vya Zanzibar sambamba na kuanzisha kwa huduma za mizigo, uimarishaji wa huduma za bandari na kuanzishwa kwa bandari kavu, kuanzishwa kwa maeneo maalum ya uwekezaji kwa viwanda vidogodogo na vya kati, ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa maonyesho na ujenzi wa uwanja mkubwa wa michezo wa Zanzibar na viwanja vya kisasa ambavyo tunavitambua kama viwanja vya 4 in 1. Karibuni sana ili mujionee fursa hizo za uwekezaji, fursa hizo za maendeleo ambazo zimepigwa, ambazo mnaweza kuzitumia, mnaweza tukashirikiana kuziendeleza baada pale kukamilika kwake. Nipende nipongeze wizara na taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinazotoa huduma wezeshi kwa wawekezaji na wafanyabiashara na kuendelea kutoa msukumo na ushauri wenye tija na kukuza sekta ya biashara na viwanda. Kwenye hili nimpongeze sana kakaangu, ndugu yangu Dr. Abdallah kwa kuweza kufanikisha jambo hili kuendelea vizuri. Taasisi hizi ni pamoja na Mamlaka ya Uwekezaji ZIPA, Shirika la Bandari, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, Taasisi ya Viwango Zanzibar, Wakala wa Usajili wa Biashara na Mali, Kamisheni ya Utalii, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na Wizara ya Uchumi na Buluu. Tusisahau na Wizara ya Fedha na Mipango ambayo ndio anawezesha kila jambo. Ndugu wageni waalikwa, katika kuimarisha huduma za uwekezaji Zanzibar, Mamlaka ya Uwekezaji ZIPA imeimarisha huduma za uwekezaji Katika kituo cha pamoja kwa maana One Stop Center, kikihusika na utoaji wa vibali vya ukaazi, usajili wa kampuni, vibali vya ujenzi, masuala ya kodi na mazingira ya wawekezaji. Kwenye hili kila mwaka huwa tunalitafutia ufumbuzi wake, kuhakikisha kwamba anayekuja Zanzibar, kama nilivyosema awali, hatoki. Kwa maana hatoki kwamba ahakikishe fursa anazipata kwa usahihi, kwa wakati, huduma wezeshi zote anaweza kupatiwa. Kwenye hili niwapongeze na niwashukuru wale ambao wote ambao wameonesha nia ya kuwekeza Zanzibar. Sambamba na hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawakaribisha wawekezaji katika kutekeleza miradi mbalimbali ya uwekezaji ikiwemo ujenzi wa bandari kubwa ya kisasa ya Mangapwani, ujenzi wa uwanja wa maonyesho Zanzibar na kituo cha mikutano, uwekezaji katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu, utalii, usindikaji wa vyakula na mengineyo. Hakika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya maboresho ya sheria na sera mbalimbali ili kuhakikisha uwepo wa mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji Zanzibar. Ndugu wageni waalikwa, takwimu za mwaka 2022 zinathibitisha miradi 97 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 4 milioni 550 laki sita tisini imesajiliwa, ambapo miradi 27 ipo kwenye sekta ya hoteli na mikahawa. Miradi hii imeweza kupatikana kwa wafanyakazi 3970. Ndugu wageni waalikwa, Zanzibar ni mji wa kitalii. Tunawakaribisha kuwekeza na kutambua ili muone mandhari nzuri ya Zanzibar, vituo vya utalii, fuko zenye mchanga mweupe zilizopo maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja na Pemba, sehemu ya mji mkongwe ambao ni urithi wa kimataifa, eneo la uzuri la pamoja na historia ya Zanzibar na utamaduni wake. Ndugu wageni waalikwa, Zanzibar ina historia kubwa yenye kuvutia wageni kutoka mataifa yote duniani ambayo imekuwa ikijulikana na ikipendwa kwa uzuri wake na kimaumbile kwake, usheshi na ukarimu wa watu wake, pamoja na ustaarabu wa kuishi wa kushirikiana na kuvumiliana, mambo yaliyodumu tangu kale na dahari.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.